NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo hii tuko Mbinga ambapo tumekamilisha ziara yetu ya kutembelea nyanda za juu kusini na hasa katika safu za milima ya Mbeya Range pamoja na milima ya Livingstone. Na nia na lengo likiwa ni kujaribu kuona vyanzo vya maji pamoja na maeneo yote ambayo ni nyeti kimazingira jinsi ambavyo yanaathirika. Na katika ziara nzima tumebaini mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyazingatia, na sisi kama NEMC tunaiasa jamii kwanza kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa. Tulivyotoka Mbeya tumegundua kwamba kulikuwa na shughuli nyingi za kibinadamu karibu na vyanzo vya mito, na shughuli hizo tumeona kwamba wananchi na hasa viongozi katika serikali za mitaa na wao wanashiriki katika kuhamasisha watu kuingia kwenye maeneo ya hifadhi, ambapo tumekuta kabisa wanalima kuanzia mahindi, wanalima wengine mpaka maharage pasipokuwa na hofu yoyote, na wanaingilia vyanzo vya maji. Na sio hicho tu, tumeona vile vile tulipokwenda kwenye wilaya za Rungwe na Kyela na Busokelo kwamba kuna upandaji vile vile wa miti ambayo sio rafiki kwenye vyanzo vya maji. Na miti hiyo tumeona na tumepata hata historia kutoka kwa wazee wa maeneo yale yanayoonyesha kwamba sehemu kubwa ya vijito ambavyo vilikuwa vikitoka katika maeneo ya milima ile ya Rungwe na Livingstone kwamba vimekuwa vikipungua na baadhi vimekusha kauka kabisa. Hizi ni dalili kabisa zinazoonyesha kwamba tusipochukua hatua za kurekebisha hii taratibu au tabia ya kuvamia vyanzo vya maji, baada ya muda si mrefu hifadhi ya maji ardhini itakuwa imekwisha. Niwakumbushe wananchi kwamba hifadhi yoyote ya maji ni asili, kwamba Mungu ananyeshea mvua kwenye milima, na kwenye milima Mungu aliweka uoto kwa makusudi, kwamba ule uoto uweze kuruhusu maji yaingie kupitia kwenye mizizi na hatimaye maji yaweze kuhifadhiwa kwenye milima. Na hiyo milima ni kama tenki la maji unavyoweza kuteka maji ya mvua. Sasa pale ambapo tenki likitobolewa pembeni, ambapo sasa na sisi tunapokwenda kuvamia kwa shughuli za kibinadamu kwenye yale maeneo, moja kwa moja tunaathiri, na maana kwamba zile hifadhi za maji zinaathirika, hazitaweza kutunza maji tena. Sasa tumeona kabisa juhudi ya serikali ya awamu ya sita ambapo kwa sehemu kubwa imewekeza katika kuweka miradi ya maji kuwafikia wananchi vijijini, wilayani na sehemu zingine. Ni mabilioni ya pesa yamekwenda. Sasa tusipochukua hatua ya kuanza kutunza hivi vyanzo vya maji, tusipoanza kutunza maeneo yale ambayo ndio ya milima, ambayo ndio yanahifadhi maji, ina maana baada ya muda hayo mabomba na uwekezaji ambao serikali imeweka yatakuwa ni ya bure, na watu tena tutarudi kuanza kulaumiana. Na sio tu kulaumiana, lakini tutakuwa tumechukua haki za hata watoto wetu ambao wanastahili na wao kufaidika na rasilimali maji iliyoko chini ya ardhi. Niendelee kusisitiza kwa wananchi wote Tanzania nzima, maji tunayoyaona yako kwenye visima, maji tunayoyaona yako kwenye mito ya kisafiri, ni maji ambayo yanapaswa kuhifadhiwa kwenye maeneo yale ambayo Mungu aliyaweka kwa asili, ambayo ni maeneo ya milimani na maeneo ya vyanzo vya mito. Kwa hiyo baada ya muda usije ukashangaa hata kisima ulichokichimba hakina maji. Ni kwa sababu hiyo hifadhi sio kwamba ipo infinity, kwamba yani itakuwepo, hapana. Ni hifadhi ambayo imekuwa ikiwekwa kwa mvua za miaka mingi iliyopita. Sasa unafaidika na kisima hicho kwa sababu ya watu waliotunza mazingira huko nyuma, ndio maana maji yapo. Lakini sasa tusipotunza haya mazingira katika vyanzo vya maji, ina maana visima vitakauka, mito itakauka, na baada ya hapo ustawi wa mwanadamu katika dunia hii utakuwa mashakani. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania popote pale walipo, tuendelee kutunza maji, tuendelee kutunza vyanzo vya mito, tuendelee kupanda miti ambayo ni rafiki kwa mazingira na hasa katika vyanzo vya maji, ili hatimaye tuweze kustawi katika dunia hii.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.